Uliyoileta leo au topic uliyoileta leo ya je, wanasiasa pekee ndio waamuzi wa no reform no election? Hii cha kwanza, yoyote anayefikiria hivi anakuwa kidogo tunaweza ukasema kwamba ana shida. Shida zinaweza zikawa mbili. Yuko indoctrinated kuamini kwamba hili swala ni la kisiasa, au pili, yupo indoctrinated katika maisha ya kifisadi na anajua nini kinachoendelea. Cha kwanza hapo. Kwa hiyo kwa haraka haraka, no reform no election sio jambo la kisiasa na sio jambo la chama cha upinzani, kwa sababu kwa nini tunasema no reform no election? Kwa sababu mfano halisi ni kwamba hauwezi ikawa kama alivyotolea mfano msemaji aliyepita tu kwamba hauwezi ikawa Simba na Yanga wanacheza, mifano iliyokuwa hai kwa watu ambao labda hawaelewi, alafu refa awe wa Simba, makamisa wawe wa Simba, hapo hakuna ushindani. Cha kwanza, sababu kubwa ni hiyo. Alafu sababu nyingine ambayo mimi naweza nikasema tuna neglect moja kwa moja no reform no election, sio ajenda ya chama cha upinzani, ni ajenda ya kitaifa. Na wanaoipinga hii ajenda ni wote wale ambao wananufaika na madhaifu ya sheria, kanuni, taratibu za kiuchaguzi, ndio wanaopinga. Hii iko wazi. Yani anayepinga no reform no election ni mtu ambaye ana hulka za kifisadi, hulka za kitapeli, hulka za kikatili katili, hulka za kutaka kuleta machafuko katika hili taifa. Yoyote anayepinga hii ajenda ya no reform no election ni mtu ambaye anataka kulisukuma hili taifa katika mazingira mabaya ya kiuongozi, vita, riots. Yoyote anayepinga, kwa sababu hebu imagine mfano wake unajirudi kwa Profesa Asadi ambaye alikuwa CAG katika serikali hiyo hiyo ambao wamejaa hao watu wa chama tawala. Profesa Asadi alishai kusema kwamba hawezi kwenda kupiga kura mpaka pale atapoona kura yake inaweza kuhesabiwa na inafanya maamuzi, kama sijasahau, sijachanganya hapo, yaani ni kura ambayo moja kwa moja anaona inaenda kwa nani, tafsiri yake. Sasa maana yake tayari mtu kama yule alishakaa katika hii mifumo na ni mtu ambaye anaelewa kabisa kwamba kumbe kuna kura nyingi zinapigwa haziendi katika hesabu ile ambayo tunaifikiria. Umeona? Kwa hiyo hiyo kitendo cha mtu kama yule mkubwa alishawahi kuwa hadi CAG kuongea kauli kama hiyo, hii sio mwanasiasa yule, sio chama upinzani, sio Chadema. Inahitaji tu akili tu kwamba muda wa drama umeisha, na mtu yoyote anayesema kwamba reform tayari zilishafanyika, huyo ni mwongo. Alifanya yeye na nani hizo reforms? Ni reform zipi? Unajua wanaishia hapo, wanataka kuwazuga tu Watanzania, na bado kuna hii dhana ambao wanaamini kwamba Watanzania ni wajinga sana. Hivi kwa nini wanaishia kwenye kusema kwamba reform zilishafanyika? Kwa nini wanaishia kusema kwamba reform zilishafanyika? Reform zipi zilishafanyika hizo? Hamna, hakuna hoja hakuna mtu anayekuja anasema kwamba kuna reforms zimefanyika za namna hii na hii. Wanataka kuwaacha watu wakiwa wana hang hapo, iaminike kwamba kuna reforms zimefanyika. Kwa hiyo tukirudi katika hiyo statement, yoyote anayepinga swala la reforms ni kutaka kutupeleka katika hili taifa letu katika mazingira magumu sana. Awe kiongozi mkubwa wa level gani level gani, lakini huyo ni mtu ambaye anataka kutupeleka katika kulipeleka hili taifa kwenye hatari ya machafuko. Kwa nini isifanyike reforms? Tukirudi hapo katika hizo hizo no reform no election, tuna msiba mkubwa sana, baadhi ya viongozi wengi wa dini. Tunyoshe tu mstari, kimfano kama huyu mufti wa BAKWATA juzi alipotoka kuongea kwamba kikinuka hapa si wengine hatuna pa kukimbilia. Kwa nini wana jump wanakimbilia kwenye kunuka? Hawataki kujadili sababu za kupelekea hii kunuka. Yaani unaona kabisa kwamba tuna watu ambao wanataka kututengenezea ombwe kwamba la kuendelea kuamini kwamba normal changes za regulations and rules and laws zinaweza zikapelekea machafuko ambazo Yani unakaa unajiuliza, sasa huyu kiongozi gani wa dini, mbona na upeo mfupi sana wa kufikiri huyu? Hivi vitu kwa nini visirekebishwe? Hawaongelei haki, wao wanaongelea amani. Yaani unaona kabisa ni watu ambao wanaongelea, wao wanaongelea amani. Amani haiwezi kupatikana sehemu ambayo kwamba hakuna haki. Kwa hiyo kwa huyu kiongozi wa nani, huyu mufti alichokiongea ni utoto. Mimi nasemaga ni utoto. Na hii dhana ambayo wanafikiria kwamba Watanzania ni bado wale wale wa mwaka 1950 wanakosea. Kila siku Dada Maria huwaga anasisitiza hiki kitu. Yani hiki kitu wanachokifikiria kwamba hawa watu ni wale wale, wanakosea, wanalipeleka hili taifa sehemu mbaya. Hii mistake mnaoifanya kuyachukulia mambo wepesi wepesi, mnakosea. Hili taifa ni letu wote, mtalipeleka sehemu mbaya. Alafu kitu kingine, yani serikali inapopoteza trust kwa public ndipo mwanzo wa machafuko yanapoanza, yanapoweza kutokea. Kwa sababu inapoteza trust vipi? Tunaanzia sasa katika hizi trend za kupoteza trust. Waziri mkuu anasema kwamba umeme upo mwingi sana, tunaweza kuuza nje. Baadaye anatokea rais anasema kwamba itabidi tununue umeme kwa watu wa kaskazini. Hata yani umeme yani ni kama umeme hautoshi. Baadaye anatokea huyo, yani kunakuwa kila mmoja na matamko yake. Sasa tukiwa tunaenda kwa minajili hiyo na namna hiyo, sidhani kama tunaweza tukafikia katika lile lengo husika. Dada Maria, kuna watu wakikaa saizi, wakikaa wakifikiria, wakitulia, wanahisi kama hii no reform no election, wanaona kama ni ajenda imekaa kisiasa. Hawatupi jicho katika, wanasema hawatupi jicho lao katika maili za mbele zinazokuja kuangalia kwamba athari ya kutokuwa na no reform no election ni nini. Kama reform hazitofanyika na uchaguzi ukaendelea kuwepo, maanake tunajipoka wenyewe nguvu ya kuweza kupata viongozi waliokuwa sahihi. Leo hii unaona kwamba ukikaa bungeni, limekuwa sio bunge kama limekuwa ni kama mfano wake natolea ni kama nani, ni kama kikundi cha watu fulani wamekaa katika jengo la bunge kuisifia serikali. Yani sio tena linakuwa ni bunge ambalo lina criticize, kuna mambo yanayoendelea. Unaona mijadala ya msingi, watu wanatekwa, watu wanapotezwa, kuna mambo kibao yanafanyika sio sahihi, haijadiliwi kule. Kule vitu vinavyoenda kujadiliwa ni mama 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 mama. Na mimi kila siku waga muda mwingine nakaa hadi naomba huyu mama, kuna muda inatakiwa ashtuke, kuna muda utakuja kushtuka too late, unatoka madarakani, hao hao waliokuwa wanakuimba wanakugeuka, wanaanza kukuongelea vibaya, na ukiangalia ni kweli. Natoleaga mfano huu, msimuone nani Kikwete sasa mpaka sasa hivi anaonekana katika mapodium anazunguka zunguka, amekosa ile legacy ya moja kwa moja kuonyesha kwamba alifanya kitu gani kwa wananchi walio wengi, achana kwa washikaji wako waliokuzunguka, wananchi walio wengi. Ndio maana mtu anaona miaka 10 nimekaa, lakini nikiangalia hivi watu wanamuimba mtu ambaye labda amekaa muda mfupi tu, umeona? Pamoja kuna mabaya alifanya, lakini watu wanakaa wanamuimba mtu ambaye alikaa muda mfupi. Wewe umekaa miaka 10 hujafanya kitu chochote. Utachukua hela, utakuwa na maisha mazuri, utaendelea kulipwa mshahara, umetoka madarakani, lakini kama hujaweka legacy hata ya kuwanunulia, yani kufanya mambo yale ambayo ya kwamba yanaishi kwa watu ambao ulioongoza, itakutesa sana. Sasa yeye anavyoona mama mama mama, anaona kama ndio anafanya. No, watu wa chini bado wanalalamika huku, kuna mambo mengi hayapo sawa. Haya, wameanza kutengeneza ajenda za eti mkutano wa wanaume wakutane Dodoma. Ase, waache hizi drama. Wewe Tanzania toka lini kuna kuaga na mikutano ya wanaume? Hizi ni mambo ya kisiasa. Na hapo kinachoenda kufanyika ni kusifia mambo ya kipuuzi tu. Wanaume hatunaga mavikao. Hivyo ni vikao vya umbea tu, hamna kikao chochote hapo cha wanaume kuitana eti twende Dodoma tuje tunaenda, ajenda ni nini? Afu mgeni rasmi ni eti mgeni rasmi ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo kuna muda mwingine tusibebe hizi ajenda katika minajili ya kisiasa, tubebe hizi ajenda katika minajili ya national interest, ndo utaona majibu yapoje.
Dada Maria, mimi nakupongeza kitu kimoja. Yani unapopiga milio inatoka kote kote. Saa hizi kuna watu ndani ya chama pinzani wanaanza kukuona wewe sio hao hao walikuwa wanapongeza wakati nyundo yako umeielekeza upande ambao sio sahihi. Sasa ile nyundo ikiwa imerudi tena katika upande sio sahihi unaowahusu, ndio unaanza kupiga kelele. Kwa hiyo hiko kisikurudishe nyuma, wewe endelea kupambana. Ila na la kumalizia kabla sijagongewa kengele, Watanzania ni lazima tushtuke. Hii no reform, mimi narudiaga hii kauli hii, no reform no election, hii inaokoa maisha ya ndugu zetu, inaokoa maisha yetu. Watu walikuwa wanakaa wanaenda katika chaguzi kwa sababu tu madhaifu ya sheria ambazo mpaka leo zinagomewa kubadilishwa au kanuni. Watu walikuwa wanaona ni bora walinde kula. Kuna watu wamepata maulemavu kwa sababu ya kulinda kula wapate kiongozi aliyekuwa sahihi. Kuna watu walikuwa wamepoteza maisha kwa sababu ya walinde kula wapate viongozi waliokuwa sahihi. Lakini panapobidi kuamuliwa maamuzi yasiyokuwa sahihi, apatikane kiongozi ambaye labda ana mahusiano na kiongozi mkuu wa juu, labda ana mahusiano na mtu fulani, yanaamuliwa tu hayo. Umeona, wewe tena hujaliwi. Kwa nini tusikae tukashukuru hii ajenda ya no reform no election, kwamba tukaona kwamba ni msaada wa kusevu mambo mengi, tukawaachia hawa majamaa wateuane. Kuhusu hawa sijui NCCR wameongea nini, sijui kuna mnamuongelea, sijui kuna jamaa gani, sijui wa Chadema ameongea kitu gani, anaonekana anaenda against na hii no reform no election. Ni kuzidi kuwapa hawa majamaa mjadala isiyo, na hiki ndio wanachokitaka. Tuanze kuwajadili wao, tuache ajenda zilizokuwa za msingi. Hawa hawana muda tena. Cha kumalizia, Chadema kama chama cha upinzani na chama kingine chochote kilichokuwa serious na cha upinzani mnahitajika katika kufanya vetting. Mfanye vetting ya watu ambao walikuwa sahihi, wana misimamo na watu ambao watasimamia ajenda zenye maslahi ya taifa. Huo ndo mtaji wenu, hakuna mtaji mwingine. Mtakuja mtaongea, watu watawaeleweni. Mtaji wenu upo kusimamisha watu ambao watasimama kwa interest za maslahi ya taifa, hata huko serikalini, hata huko katika chama tawala, kuna watu wanawishi msimamishi watu waliokuwa sahihi, sio watu legelege ambao leo yupo mchana yupo chama pinzani, usiku yupo chama tawala. Inatakiwa vetting yenu iwe inagusa moja kwa moja kupata watu ambao at least wanaweza wakasimama for the national interest. Muda mwingine kuna vitu mkiwa hii nepotism hii inatutafuna sana kama taifa. Ndio maana unashangaa mtu anapata madaraka, lakini akija kusimama kwenye media hapa unashangaa huyu anaongea nini hivi, huyu ndo alipata nafasi ya namna hii. Kwa hiyo mimi nimalizie tu kusema kwamba swala la no reform no election si ajenda ya chama cha kisiasa. Hii ajenda inakugusa hata wewe uliokuwa huko ambao unaona huwezi kuongea, labda utaondolewa kazini, huwezi kuongea kwa sababu utaonekana kwamba labda ni namna gani. It's better usiongee, lakini elewa, usizuie hii ajenda inavyosukumwa. Hii ina maslahi mapana. Hii ajenda itatuletea viongozi ambao walikuwa sahihi, itatuletea viongozi wanaohitajika na wananchi, itatuletea viongozi ambao wenye misimamo, na hao viongozi ambao wataweza hata kusimama kwa upande ule ule ambao ulikuwa unasimamia hiyo ajenda kama unafanya vibaya. Kwa hiyo sometimes unaweza ukawa unaona unaongea unapingana na reality, lakini reality siku zote ina laana. Ukiizuia itakuja kukulani, ukiiachia itakuja kukubrezi. Iko kitu lazima watu tukae tuelewe. Yaani nature kama nature ilivyo, ukiizuia itakulani, lakini itakuja kutokea baadaye ikiwa blaze wale ambao ulikuwa unazuia wasikumbane nayo. Kwa hiyo dada Maria, mimi nishukuru tu kwa huu muda mchache ulionipa kuwasilisha hoja zangu hizi. Hawa viongozi wa dini tusililai nao sana, ni waganga njaa. Ndio maana unasikia kuna michango mingi sana inapelekwa huko kuliko katika kununulia ambulance vituo vya afya wapi huko. Ni namna fulani ambayo watu wanatafutiwa kuzibwa midomo. Milioni 30 sio peleka kanisa fulani, sio peleka msikiti fulani, sio fanya hivi na hivi na hivi. Ni namna fulani ya kuwaziba midomo. Kwa hiyo dada Maria, mimi nashukuru kwa nafasi hii, asante.